Sawa, ngoja nijaribu kumfuatilia au pale ataponifuatilia nitajua msimamo wake ni upi.
Sasa basi, ukiwa na shida yoyote usisite kunitafuta. Sehemu napatikana unakujua.
Kwamba mama yangu alishaongea sana na alitamani kushuhudia.
Hizi ndoa kama ziko hivi wengi tutashindwa.
Hatutoweza kwa hali hii.
Hivi mjomba, mnaishije nyinyi na nyuma?
Ndere imejaa visa vingi, ndere uchawi mpaka mapenzi, ndere watu wanauana, ndere watu wanalogana, ndere. Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake walali. Baba kaua mtoto ili apate mali.
Feti yupi? Ah, Fatuma. Na alikuja hapa nyumbani kwangu? Ah, sijamuona mie. Na hata Banjo hajaniambia. Nashukuru mwanangu, asante sana. Ah.
Nitakuandalia dawa.
Sawa.
Lakini hiyo dawa ina sharti moja. Sharti hilo litakuwa kubwa endapo utashindwa kulifanya ipasavyo.
Sawa.
Lakini litakuwa dogo endapo utalifanya ipasavyo.
Sawa.
Habari za hapo?
Salama, vipi hali?
Ah, safi kwema.
Kwema za huko?
Namshukuru Mungu.
Karibu.
Ah, asante.
Karibu.
Ah, asante. Nimeagizwa nikuletee mzigo wako.
Mzigo? Sawa.
Karibu sana.
Asante.
Hapa ndo kwa Ustaz Sudi.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Nashukuru.
Karibu sana.
Asante.
Hivi nani kakuelekeza kuja hapa?
Aliyenielekeza hapa ni mwanamama mmoja hivi, japo nina imani hata kiakili hayupo sawa, lakini ndiye aliyenielekeza na mpaka hata nikafika hapa. Yule mama mazingira yake anayoishi ni maeneo tu ya barabarani. Maeneo hayo huwa ninapita mara kwa mara nikiwa naelekea kazini, lakini kila ninapopita huwa namkuta pale. Lakini pia mama huyo huyo kuna siku alikuja nyumbani kwangu bila hata kumuelekeza kwamba nakaa wapi, hanijui na yeye sidhani kama ananifahamu, ila tu akaibukia nyumbani. Lakini kila nilipokutana naye na hata siku alikuja nyumbani, amekuwa ni mtu wa kuongea vitu ambavyo kiukweli vinaniogopesha ama vinanitia simanzi, kwa sababu kila anachokiongea ni kitu ambacho kipo ndani yangu na kinanisumbua.
Haya matatizo yokuta wewe na mimi amenikuta hayo hayo mwenzio. Usihuzunike. Sasa basi, ukiwa na shida yoyote usisite kunitafuta. Sehemu napatikana unakujua.
Hata nikimkuta pale kwenye mazingira yake alipo pale yako ovyo ovyo, lakini kila nikipita akishaniona tu ana maneno ambayo anayatoa ambayo ni maneno ambayo yananihusu. Yaani kifupi kwamba anaongea vitu ambavyo ninavyo, lakini yule mama huwa anaviongea.
Kaviona wapi, kaambiwa na nani, mimi sijui. Na hata mara ya mwisho akaja kunitamkia kwamba utakapokuwa na shida yoyote ile usisite kuja kunitafuta. Kiukweli, kulingana na shida zangu na jinsi mambo yanavyonitokea, nikaona hapana, acha nimfuate huyu mtu. Lakini nilipomwendea kwenye mazingira yake yale, kweli nilimkuta. Nilipomkuta nikuta kalala, nikajaribu kumwamsha japo kwa oga hivyo hivyo, nikamwamsha kaamka. Alichoniambia kwamba akadai nimpe peni anipe maelekezo, lakini muda huo mimi sikuwa na peni. Nikampa simu, nikamuomba kwamba jaribu kunielekeza hapo, kwa sababu nimeona hataki kuniambia, ila anataka peni aniambie maelezo anayoyahisi yeye. Nilipompa ile simu akaandika kwamba nenda Kihonda maeneo fulani kwa ustazi mmoja ambaye anaitwa Sudi, ukifika hapo matatizo yako yatakwisha. Kiukweli alivyoniambia hivyo sikuwa na nafsi ya kufanya nisite, nikafunguka nikasema hapana, acha niende. Huenda ikawa nikapata suluhisho la matatizo yangu. Kwa hivyo ndio maana leo nikawepo hapa.
Sawa. Mimi huwa situmii ramli,
Sawa sawa.
ila nitakupa maelekezo jinsi ya kufanya. Inshallah Mungu atakusaidia.
Sawa.
Kwanza naomba unieleze matatizo yako ni yapi ili tujue cha kufanya.
Ushanifanya nalia sana kama mtoto mama, ushanifanya nilie tena na moyo wangu hauna amani. Nafurahi nyie, najidai nyie, oya oya we oya oya we oya oya, nikiwa na we mimi najidai. Kwanza usiende mbali utaniumiza, usiende mbali utaniliza, we usiende mbali utaniumiza. Analia mimi huruma mama, na ndio maana analia mimi oya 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 we. Haya kwanza we, ulisema mwenyewe utoniacha, ulisema mwenyewe utoniacha, wewe leo umebadilika. Ila mami I love you mami oh, oya we I need you mami oh, oya I love you mami oh, I love you, I need you, oya I love you.
Matatizo yangu shehe ni makubwa kidogo na ni mazito kwa kweli, sababu sio hali ya kawaida. Mimi nimeolewa na nina mume wangu, lakini matatizo yanayonikuta yananinyima amani, yananifanya hata nisifurahie ndoa, kwa sababu nimejikuta kwamba ni mtu wa kukutwa na matatizo ya miujiza miujiza tu ndani ya nyumba. Unaweza ukajikuta leo unaona kitu hiki cha ajabu, mtu kapita alikoingilia hujui, anakoenda hujui. Au labda naweza nikapika chakula kikalala, nikaipiga mahesabu kwamba chakula kimebaki ni kingi, kwamba kesho kinaweza kikanisaidia, lakini asubuhi chakula kile hamna. Na pia unaweza ukakaa ndani, ghafla tu ukawa unasikia sauti za watu kama wanaongea. Lakini mule ndani niko peke yangu mimi na mume wangu, lakini muda mwingine unaweza kukuta mwanaume hayupo, labda kasafiri, lakini kuna sauti za watu zinaongea. Kingine ambacho ni kikubwa zaidi na kimenisikitisha na kinaendelea kuniumiza ni nilibahatika kupata ujauzito. Ujauzito nikahudumu nao kwa muda wa miezi 2. Lakini kwa bahati mbaya ujauzito ule ukafanyaje? Ukatoka.
Ya, pole sana.
Asante. Lakini pia utokaji wake haukuwa wa kawaida. Nikiwa namaanisha kwamba sijajua sababu ni zipi. Na mbaya zaidi, huyu mume ambaye naishi naye kiukweli hana ushirikiano na mimi. Matatizo yote haya yanayotokea yananitokea mimi nikiwa peke yangu. Lakini mume wangu anaporudi nikijaribu kumshirikisha hana ushirikiano wowote, wala haonyeshi ile kwamba kuguswa hiki alichokiona mke wangu au kinachoendelea kwa mke wangu, hashiriki, yani hana ushirikiano wowote. Na hata hivi juzi kati ujauzito ulipotoka, nikamueleza yote hayo, lakini alikataa hata swala la kwenda hospitali.
Banjo! Banjo! Sasa mkwaji? Sasa naenda wapi? Maji kaika nani? Eh? Basi nitafanyaje sasa maskini?
Basi sielewi.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimenitia wasiwasi na ndio maana hata nikahangaika leo nikafika hapa.
Sawa, pole sana.
Asante.
Pole sana.
Asante sana.
Sasa mimi nitakuelekeza mahali pa kwenda
Sawa.
ili iwe suluhisho la matatizo yako.
Sawa sawa.
Nenda kwenye mbaazi katikati ya mashamba au popote pale kwenye maeneo ambapo ulipo mbaazi. Ukishafika pale, kwanza uhakikishe una udhu.
Sawa.
Halafu ukishafika pale, jitahidi ufike kwa unyenyekevu, uelezee matatizo yako yote ule mbaazi. Baada ya hapo, utachukua udongo au mti au majani ya mbaazi kwenye kitanda chako unacholalia, pembezoni kwenye pembe weka. Basi shida zako zote zile ulizonuia, Mungu anaweza kukusaidia.
Nashukuru. Nashukuru kwa hilo Ustaz.
We, nini? Tatizo gani? Unanijia uchi mpaka saizi nini?
Mzee, kuna tatizo limenikuta.
Una nini?
Mamdogo, nimejikuta niko chumbani kwake. Alafu yeye akawa anakuja akiwa huko amevaa kanga moja. Yaani kama kuna tukio ambao alikuwa anataka kulifanya, kama alikuwa anataka kufanya na mimi tendo la ndoa. Mimi ndo nikakurupuka, nikapata nafasi na kuja huku kwako.
Hebu nipe sababu. Ilikuwaje wewe mpaka kukuta chumbani kwake?
Baba, tulikuwa tumekaa sebuleni. Tulikuwa tunaongea kawaida. Akachukua glasi, akawa ameniwekea soda. Mimi nikawa nakunywa ile soda. Ghafla baada ya mimi kunywa soda ile, ghafla nikajikuta niko chumbani kwake. Na ndio ikatokea hivyo.
Sikiliza mwanangu. Kwanza kuwa na amani. Naamini hujafanya hilo tendo. Wewe ni mtu mzima na maana una akili zako timamu. Mpaka kuja kwangu kunihadisia hili, najua mimi yule mwanamke ananitafuta. Na kuna jambo analihitaji kwangu mimi na familia yangu nyinyi. Lakini nakuahidi, unisikia vizuri?
Sawa mzee.
Nakuahidi tena nakuahidi kwamba nitalimaliza hili, wala usiwe na wasiwasi, na jibu lake utalipata na utaliona dhahiri,
Sawa mzee.
wala usiwe na wasiwasi. Kuwa mtulivu, kuwa na busara, tunalimaliza hili.
Sawa. Kichwa kiko sawa, naomba nika.
Nenda, nenda.
Kweli ama kweli, sasa huyu mwanamke anatafuta matatizo makubwa sana, lakini mimi nitalifuatilia mpaka nitajua mwisho wake. Siwezi kuliachia hivi hivi. Pumbavu mkubwa huyu mwanamke.
Ewe mbaazi, nimekuja kwako leo. Lengo na madhumuni ni kunitatulia matatizo yangu, kwa sababu matatizo niliyokuwa nayo ni matatizo mazito, na ni mazito kiasi kwamba basi ingekuwa msalaba huu ningetafuta pa kuutua. Lakini nashukuru leo nimekukuta wewe mbaazi, utakuwa suluhisho la matatizo yangu. Shida yangu kubwa, ukanifungulie nyumba yangu, ukamfungue mume wangu, niweze kuona tatizo ni nini, shida zote zinazotokea mule ndani niweze kuziona chanzo ni nini na suluhisho ni lipi. Na shida yangu kubwa, wewe mbaazi, uniruhusu leo kupata udongo wako, kwa sababu udongo ndio utakaoenda kuwa nguzo ya matatizo yangu. Utakapoenda kusimama pembe ya aina yoyote ile, basi ukafungua kila dhahama iliyomo, niweze kujua chanzo cha haya matatizo na niweze kujua mwisho wake ni nini. Ewe mbaazi, nakuomba kwa heri wala si kwa ubaya, yaweze kufunguka na niweze kuyaona sababu ni nini na suluhisho ni lipi. Kazi ni ya kwako wewe, udongo wa mbaazi. Naomba nisaidie kwa hili, nisimamie wewe mbaazi, shida zote nilizonazo nazijua.
Yaani mguu huu ulikuwa nakuja kwenu. Sawa? Unanielewa? Sio unanibinulia mdomo. Kama kwenu hujafungwa. Sawa? Umetembea kote huko. Hujaona. Hujaridhika ulichonifanyia. Umekuja kuvuruga ndoa yangu. Umenipa matatizo heka heka, nikakuacha. Sasa unarudi kwa mtoto wangu. Samahani sana na kuomba mwanzo na mwisho leo. Na nikikuona nyumbani kwangu pale utanitambua. Yaani hizo fito zako hizo nitazivunja pale nyumbani kwangu marufuku. Tena ukome. Sijui unanielewa?
Nisikilize mama, eh? Alafu sio mama, ni kigoli mwenzangu tu. Eti nimetembea na mumeo, sasa hivi naenda kutembea na mwanangu. Niliwezaje kutembea na baba au kumlea baba nikashindwa kumlea mtoto?
Aha.
Sasa nisikilize. Sitaki kelele. Hapa nilipo unanipotezea muda. Ongea point niweze kuondoka.
Sasa sikiliza nikwambie. Tabia ile ya kuja nyumbani kwangu kumfuata mwanangu marufuku. Kama uliweza kwa mume wangu ukamchukua ukakaa naye ukazaa naye, sasa hivi unataka kurudi kwa mwanangu. Nikuone nyumbani kwangu unatafuta fito zako pale, utanitambua.
Bibi we.
Kama hujafundwa mimi nitakufunda.
Kama nimeweza kumlea baba mtoto atanishindwaje? Kwa hiyo usinipigie kelele.
Ndio nakwambia sasa tutaonana.
Yaani kwanza ukishasikia feti mimi nakupa hiyo. Na ndio maana ukasema watu kila mmoja ananizungumzia kwa sababu ni star.
Aha. Sasa wewe unajifanya mzima.
Niache
Kwenda huko mshenzi mkubwa. Ebo, umalaya gani uliokuwa nao? Kama hujafundwa mimi nitakufundisha. Una adabu wewe. Unalazimisha taulo kuwa na mifuko. Mwanzo na mwisho leo. Jinga mmoja.
Ewe udongo wa mbaazi, nimekutoa huko nikakuleta humu ndani. Lengo nitatulie matatizo yanayoendelea humu ndani. Unipe ufafanuzi, kwa maana nimekuchukua wewe, mimi sijui cha kufanya, ila wewe ndio utakayenipa mwongozo, chanzo cha hili tatizo, lengo la hili tatizo na mwisho wa tatizo hili nifanye nini. Kazi ni kwako wewe, udongo wa mbaazi, maana mimi peke yangu siwezi, na ndio maana nikakutoa huko na kutegemea matatizo haya niyamalize. Kazi kwako udongo wa mbaazi, nikakuhifadhi popote uyaone haya.
Vipi mama, vipi tena jamani? Mbona uko hivyo?
Mama.
Nini?
Yaani mama, mimi hata sielewi kusema kweli, mimi hata sijui hata la kufanya.
Umekutwa na kitu gani?
Mama. Mama, kusema kweli mimi hapana kusema.
Huwezi, hapana, mimi sielewi, unanichanganya.
Mama, mimi nilikuwa natokea huku.
Huku.
Nafika pale njia panda hapo, napandisha hivi. Mama, nilikutana na mama yake Banjo pale, mama yake mdogo.
Mamake mdogo Banjo huyu Banjo.
Mama yake mdogo Banjo huyu huyu ndio.
Ina maana alikuja maeneo hapa nyumbani kwetu.
Mama yake Banjo kanitukana mama. Kanitukana matusi, kanitolea makashfa, yani kanitukana mpaka matusi mengine hata yako kalikata ulimwengu huu.
Hakutukana. Mbona unanichanganya wewe mtoto? Saa ngapi? Mbona mimi nimetoka hapa sio muda mrefu.
Mama, kaondoka sasa hivi naona unaingia. Hivi mama, mimi haya maisha. Mama, nisikilize.
Ndere imejaa visa vingi, ndere uchawi mpaka mapenzi, ndere watu wanauana, ndere watu wanalogana, ndere. Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake walali. Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake walali. Dunia, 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 duniani, dunia. Ndere imejaa visa vingi, ndere uchawi mpaka mapenzi, ndere watu wanauana, ndere watu wanalogana, ndere. Dunia, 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 duniani, dunia. Mama ulisaidiwa ukaleta tamaa, hati ya nyumba yetu ukataka iwe yako mama.